Wakati tunatakiwa tuendelee na safari.
Hata mimi sielewi Arafa. Nimejihisi tu ghafla nimeishiwa nguvu na kuanguka hapa chini. Na kila nikijaribu kuinuka nashindwa.
Sawa sufuria, kwa hiyo nifanyeje?
Oh Arafa, wala usijali. Lakini unajua wewe ni mtoto wa kipekee sana na pia una nguvu. Nahisi huu ndio wakati sahihi wa wewe kutumia nguvu zako.
Basi acha nijaribu, huenda nitakusaidia. Basi tunaweza tukaendelea na safari ili tuweze tukamuwahi babangu.
Asante Arafa, nimepona sasa na nina nguvu pia. Nashukuru sana kwa msaada wako. Sasa acha nikupe usafiri ili tuweze kuwahi kurudi nyumbani.
Bosi. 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 Bosi Barafa. Ah, subhanallah. Shemeji, bosi Baba Arafa kapatwa na tatizo gani? Maana hali aliyokuwa nayo aisee sio nzuri kabisa. Shida ni nini?
Mimi hata sielewi kitu shemeji yangu. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho natoka kwenye mizunguko yangu, nilivyorudi nyumbani nimkuta kwenye hali hii. Nikamuuliza Arafa, naye akaniambia mama, mimi sijui, na mimi nilivyorudi nimemkuta kwenye hali hiyo hiyo. Kwa hiyo kusema kweli nashindwa kuelewa ni nini hasa kimemkuta.
Shemeji, hii ni changamoto sana. Na kwa hali aliyokuwa nayo Baba Arafa sasa hivi, aisee, ni hali mbaya sana. Kwa maana hata mapigo yake ya moyo pale nilikuwa nayasikiliza, yaani anagonga chini sana. Yaani ile hali ni mbaya. Hapa nisipofanya kitu, hapa tunampoteza.
Kweli shemeji yangu, ndio maana mimi nikaamua nikufuate. Kwa sababu mimi kama mimi nimeshindwa cha kufanya. Ukiangalia mimi ni mtoto wa kike, mwanangu wa kike, hatuelewi hata tunafanyaje. Ndio maana nikakufuata wewe, labda kuna kitu unaweza kutusaidia.
Usijali shemeji yangu. Ngoja mimi kuna kitu nijaribu kufanya. Bila hivyo hapa mambo yatazidi kuwa magumu.
Halafa, nimekushusha hapa njiani karibia na nyumbani. Mimi kuna mahala nataka kuelekea mara moja. Hivyo wewe tangulia ili uweze kwenda kuwahi kumponyesha baba yako.
Sufuria, ni sehemu gani ambayo unaelekea? Mimi nilijua tutaenda wote nyumbani.
Hapana Arafa, kuna majukumu nimeyapata na natakiwa niende nikayatimize. Hivyo wewe tangulia, halafu tutaonana baadaye.
Basi sawa, hata mimi niwahi nyumbani, ila natakiwa uwe makini huko uendapo.
Sawa, usijali Arafa. Wewe pia naomba uzidishe umakini sana.
Vipi rafiki yangu, nimekuchelewesha au?
Hapana, hujanichelewesha sana kwa maana mimi mwenyewe nimefika kipindi hiki hiki. Sijafika muda sana. Ila naona jua limepanda sana. Na muda ushawadia, inabidi tuelekee katika safari yetu. Tunakumbuka jana tuliambiwa tuwahi mapema sana.
Ni kweli kabisa rafiki yangu unachokisema. Na unajua sasa maisha sasa yamebadilika sana katika upande wetu. Na maisha yamebadilika katika upande wetu hata katika mizunguko yetu ya kazi. Vibarua vimekuwa vichache sana. Na mabosi wetu ambao tulikuwa tunawategemeaga sasa hivi hawatushtui hata kipata kazi. Na hata sisi wenyewe tukisema twende kutafuta kazi inakuwa ngumu kupata. Yaani maisha yamebadilika sana.
Ni kweli unachokizungumza Kawambo. Na hapa ndipo nakumbuka maneno ya wazazi kipindi hiko tupo wadogo. Alikuwa anasema wanangu pambaneni au wanangu someni au maneno alikuwa uyaone. Ndo mambo yenyewe kama haya. Walikuwa wanamaanisha ipo siku na sisi tutakuwa wakubwa au siku utakuwa mkubwa na yeye utakuwa unategemewa. Kuna watu hapo nyuma yako wanakuangalia wewe. Kila kitu wewe. Unajua kipindi hiko ulikuwa unaona maisha rahisi rahisi kwa sababu ulikuwa unakula, kulala nyumbani kwenu kwa wazazi wako. Lakini sasa hivi wewe mwenyewe ndio ujue kula yako, mwenyewe ujue unavaa nini. Yaani lazima tu maisha utaona yawe magumu. Kwa hiyo hali ya kawaida kijana.
Ila rafiki yangu na mpango nataka nioe. Nimechoka kuwa single rafiki yangu.
Kuoa?
Eh, nataka nioe.
Bwana, mimi naona kabisa maneno yako yashaisha. Yaani asiwe Diamondplatnumz na mihela yake uwe wewe na kati hapa sasa hivi ndio kulalamika wewe maisha yangu magumu. Hebu tuondoke bwana tukafanye kazi. Maana najua hapo una hela ndo maneno haya kutokea. Tuondoke bwana.
Hivi huyu jini ananichukuliaje? Kwani mimi sishamalizana naye? Kanituma nimtafutie sufuria, nimemtafutia, nimeshamgaia. Kilichomleta nyumbani kwangu tena nini? Alafu mimi nina wasiwasi. Yaani nishaanza kushtuka. Yaani hata maneno aliyokuwa ananiambia mwanangu huenda akaa na ukweli. Yaani haya matatizo yote na mume wangu anavyoumwa, huenda huyu ndo anasababisha. Nishashtuka, huyu ndo anasababisha huyu. Sijui nimwambie shemeji. Lakini nikimwambia hata niamini. Au nimwambie Arafa. Sasa Arafa mdogo atafanya nini jamani? Sijui nifanyeje. Sawa. Nitajua cha kufanya. Ila nishajua, nishashtuka. Huyu ndo chanzo cha matatizo yote.
Ni kitu gani kwa sasa kinaendelea? Mbona nashindwa kabisa kuelewa. Bosi Baba Rafa kakumbwa na kitu gani? Maana kwa ile hali aliyokuwa nayo anaonekana ni mtu wa leo au kesho kupoteza maisha. Maana hata moyo wake unagonga chini chini sana. I say, matatizo matatizo tu. Ila ya matatizo ya Baba Rafa yamezidi. Isije kwa yale matatizo ya kipindi kile yameanza tena. Tena kwa sasa yamemwanza yeye. Kwa itakuwa yamerudi. Hapana. Hapa kutakuwa kuna shida nyingine. Alafu mwanae Arafa sana nguvu nguvu yule. Si ndo alinisaidia mimi kipindi kile siwezi kuongea. Sasa inawezekanaje akamwacha baba yake yupo kwenye matatizo kama yale akaenda kuzuru? Hii kweli ni changamoto.
Hapa itanilazimu nirudi. Ona sasa mpaka nataka nitupe kofia yangu. Ngoja nirudi huko nilikotoka.
Baba Arafa.
Ni nani wewe? Na nimewezaje kufika mahali hapa?
Mimi ni Sufuria, rafiki wa mwanangu kipenzi Arafa. Pia nimekuleta hapa, kuna vitu nahitaji kukuambia.
Sufuria ni rafiki wa mwanangu kipenzi Arafa? Lakini mbona sikuoni?
Usihofu, upo sehemu salama. Pia utapona hivi karibuni, kwa maana mimi na mwanako tupo katika harakati ya kufuatilia dawa ili kuhakikisha kuwa unarudi kama zamani.
Kwani ni matatizo gani ambayo yamenikumba mpaka mnanihangaikia kunitafutia hiyo dawa?
Ulikumbana na upepo mbaya, upepo wa jini mbaya ndio uliopelekea wewe kuwa katika hali hiyo, na mpaka sasa mwili wako haufanyi kazi tena, ila roho yako. Lakini usihofu, kama nilivyokuambia, tunafuatilia dawa na hivi karibuni utarudi katika hali yako ya zamani. Na aliyefanya
Ni nani aliyefanya hivyo? Mbona uongei? Ni nani? Naomba uniambie.
Alafu afadhali nimekuona. Arafa, babako anaumwa sana. Kwa ile hali niliyomkuta nayo, kiukweli nasikitisha. Na kifanya masiara tutampoteza. Ile hali yani ni dakika za mwisho kabisa inaonekana kibinadamu. Alafu unajua ni mtoto wa miujiza sana. Na Mungu kakujalia uwezo wa ajabu sana, kakupa kipawa. Kwa nini usimsaidie babako? Babako anateseka. Yale ni mateso. Eh? Kameenda. Hapa kuna kitu gani kimejificha? Maana mimi namuelekeza jambo muhimu kwa ajili ya msaada wa baba yake. Maana baba yake anateseka. Hapa tena lazima nimfuate.
Lazima nihakikishe naua kila mmoja aliyehusika katika hili, na kila aliyehusika katika hili lazima niutoe uhai wake. Pia siwezi kuondoka hapa duniani bila kukamilisha hili jambo langu, na nikiweza kukamilisha jambo langu ndipo nitaweza kuondoka hapa duniani. Kingine kuhusu swala la kuwaua, sitatumia mikono yangu, bali mikono yao wenyewe ndio itawaua. Yaani namaanisha watajiua wenyewe. Walinichukulia poa poa sana, ila katika tukio ambalo naenda kulifanya, naamini watajifunza kiupande wao.
Wewe nini?
Unajua rafiki yangu, kuna kitu cha ajabu sana hapa nimekiona.
Kitu gani umekiona? Duli. Mbona ushaanza mambo kutishana tishana? Mimi nawe tupo wote hapa hapa. Kitu gani kimepita hapa cha kutisha ambacho umekiona mimi sijakiona?
Rafiki yangu Kawambwa, hebu naomba unipe nafasi ya kunisikiliza hata kidogo. Mimi sio kwamba nakutisha, alafu mimi sio chizi. Yaani kabisa nimekiona kitu hapa cha ajabu. Na kinaonekana kile kitu kipo tangia muda. Na kiko kinatuchora sana. Maana tulivyotokea tu kimepita kama upepo. Alafu kabisa nimeona kabisa misili ya binadamu. Alafu sio misili tu ya binadamu, nimeona kabisa kavaa minguo meusi.
Unajua Duli, hapa kijijini kila mtu ana mambo yake. Na wewe nakuona kabisa ushaanza kufuatilia mambo ya watu. Ina maana watu wasipite. Na unataka kuniambia unataka kumpangia mtu nguo ya kuvaa. Mtu anaweza kavaa dela jeusi, juba jeusi, baibui jeusi. Na hapa kuna watu wengi rafiki yangu. Wewe ushaanza utoto ujue. Ushaanza mambo ya kitoto. Na huo uoga ushaanza kukuingia tayari.
Ila Kawambwa, mimi ninachongea ni kitu cha kweli kabisa. Ila kama mimi unaona mimi muongo, mimi sijui mimi muoga, wewe ndo jasiri, sawa. Ila ubishi wako unakuja siku utakuja kukuponza. Twende.
Twende.
We Arafa. Alafu ulikuwa wapi? Ina maana nakuuliza unisikii ama unielewi? Nimekuuliza hivi, ulikuwa wapi? Kwa hiyo sasa hivi umekuwa bubu eh? Hivi Arafa, kwa nini sasa hivi umebadilika sana mwanangu? Wewe ulikuwa wapi? Unajua kabisa baba yako anaumwa, ila wewe una kazi tu ya kuzurura. Mimi mpaka nashindwa hata mtu wa kumtuma, nimebaki mwenyewe. Nimtume hata mtu akanifuatie sukari. Kumbe wewe mwenzangu unazurura zurura tu huko. Au unataka baba yako afe? Labda akifa ndo utaridhika. Eh? Unapenda uje uishi maisha ambayo hana baba eh? Sasa endelea kuzurura. Zurura hivyo hivyo. Kama ndo unachokipenda hicho. Ha! Hivi mtoto ana matatizo gani jamani? Mbona kama kuna siri anaijua hapa amekaa kimya? Na inawezekanaje namuongelesha muda wote hata anijibu? Shemeji, umerudi?
Nimeamua kurudi shemeji yangu. Maana hata huko nilikoenda leo naona imekuwa nzito kabisa. Yaani nikifikiria bosi wangu yupo kwenye hali, yaani hata kule kwenyewe nilikoenda ninaona hata amani sina. Bora tu nikae hapa hapa tujue kitu gani cha kufanya.
Sawa shemeji, asante sana, karibu.
Wewe ni nani? Na mimi nimewezaje kufika mahali hapa?
Unataka unitambua kwa mimi ni nani? Sawa. Mimi ni mshirika. Pia nashirikiana na mke wako. Na mke wako kuna vitu vibaya sana anahitaji akufanyie wewe. Na ana siri nzito sana ameificha. Ila leo nataka nikwambie ukweli wote.
Hapana. Ni kitu gani hicho ambacho amenificha mke wangu? Na hiyo siri ambayo anaitambua yeye na amenificha mimi ni ipi?
Ni swali zuri sana ulioniuliza. Mke wako sio mtu mzuri kabisa, na anahitaji akuue wewe, na lengo haswa ni kumiliki zile mali zote. Hivyo nimekuja hapa kukupa tahadhari kuwa uwe makini naye sana, kwa maana sio mtu mzuri kabisa kwa maisha yako.
Hapana, siwezi kuamini unachozungumza, kwa sababu mke wangu nimeishi naye miaka mingi sana. Pia Hakuwahi kunitendea ubaya aina yoyote, na hata unayozungumza yanaonyesha kabisa hayana ukweli wowote. Pia yanaonyesha kuwa wewe si mtu mzuri. Pia hata hiko unachozungumza ni cha uongo.
Kama unahitaji kuamini maneno yangu, basi kabla ya kuua mke wako, hacha leo mimi nikuue wewe.
Usijali babangu, nimeshaipata dawa na hii dawa itakusaidia na utapona.
Nakupenda sana we, sufuria we, nakupenda we, sufuria we, nakupenda sana we, sufuria we, nakupenda we.
Nakusikitikia sana bosi wangu, ila usijali, kwa kuwa mwana wa Arafa kalijua hili akililahi, na dua yangu naipeleka kwa Mwenyezi Mungu na imani litaishi. Alafu una mpango gani mpaka sasa? Kwa maana baba yako mpaka muda huu bado yupo kitandani, hujapata njia yote ya kuweza kumsaidia babako.
Nimejaribu kumsaidia lakini imekuwa ngumu kwa upande wa baba.
Ina maana unataka kusema nguvu zako na maarifa yameshindwa kumsaidia?
Ni kweli nimejaribu kumsaidia baba, lakini tiba kumsaidia baba imekuwa ngumu sana.
Alafu haitakiwi ukate tamaa kwa sasa, kwa maana baba yako wewe ndio anayekutegemea. Na kingine, ukisema ukate tamaa wewe, hata baba yako utamwacha kwenye njia panda, maana atakuwa hana msaada mwingine. Afu Arafa, naomba ujitambue kitu kimoja. Kwa macho ya nyama si binadamu tunakuona ni mtoto mdogo, ila kwa macho ya roho wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mtoto mwenye nguvu za ajabu sana. Mungu akujalia kipawa kikubwa. Inatakiwa kwa sasa uzidi kukomaa na utafute solution nyingine ya kuweza kumsaidia baba. Ukisema ukate tamaa inakuwa sio vizuri. Alafu mimi nachohisi kitu hicho kimoja, baba yako ule ugonjwa mimi nahisi ni usda za binadamu, sio ugonjwa kutoka kwa Mungu. Zile itakuwa ni usda za binadamu.
Mimi sijakata tamaa, lakini nimegundua kwenye mwili wa baba ni kuna uchawi mzito sana. Hivyo mpaka sasa nahangaika ili nijue jinsi gani ya kumsaidia.
Kwa hiyo baba yako unataka kusema ameingiliwa na uchawi? Mbona hili tatizo ni kubwa sana. Alafu mimi nachoomba kitu kimoja, tuungane mimi na wewe, niambie kitu gani nifanye ili niweze kumsaidia baba yako.
Usijali, sio kwa sasa. Ukifika wakati nitakwambia.
Hali yake ni ile ile. Ni mtu wa kulala, kuweweseka, kula kwa shida. Na tiba zote ambazo tumejaribu kumtibu haionyeshi hata kama atakuja kupata nafuu. Kusema ukweli, hicho kitu kinaniumiza sana na kinanipa hofu.
Shemeji, kwa maneno unayoongea inaonyesha kabisa dalili unataka kukata tamaa. Na wenyewe wanasema hata wahenga, mvumilivu hula mbivu. Kwa sasa inatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata solution ya tiba kumtibia baba yako. Sasa unavyoongea maneno hayo inaonyesha kabisa dalili unakata tamaa na sio vizuri. Alafu kingine shemeji, kwa nini tumkatie tamaa baba yako? Mimi nikikata tamaa, wewe ukikata tamaa, unafikiri tutamwacha kwenye fungu gani? Nani msaada kama sio sisi? Inapaswa tukomae ili tuweze kutafuta njia ya kumtibia. Mimi kwa upande wangu bwana shemeji sijakata tamaa kabisa. Sababu bosi Baba Arafa kwangu ni mtu muhimu sana. Kanisapoti kwa vitu vingi sana. Nikisema nikate tamaa leo, hata kwa Mungu kesho nitakuwa sina la kujibu shemeji yangu. Mimi nakushauri shemeji yangu tuzidi kukomaa, kupambana.
Hapana shemeji yangu. Sio kama namkatia tamaa mume wangu kuwa hatopona. Simaanishi hivyo. Ila hali yake ambayo haibadiliki ndio inanipa hofu. Alafu ukiangalia mimi na mwanangu yule ndo kama msaidizi wetu. Kwa hiyo nahofia huenda anaweza akapoteza maisha, na akipoteza maisha sisi tutakuwa wageni wa nani? Hicho kitu ndo ambacho kinanipa mimi hofu sana.
Shemeji, mbona umefika mbali sana? Mume wako kwa sasa bado anakuhitaji. Uwepo wako wewe kwake ni muhimu sana. Pia unavyosema kwamba atakuja kufariki kuacha, huko unakosea shemeji yangu. Inakupaswa kwa sasa tumuombee dua, na kama nilivyokuambia, huku tunaomba dua, huku tunatafuta njia gani tunaweza kumsaidia. Kweli kwa sasa ana hali ngumu sana, kwa sababu ni mtu wa kulala, kula hali. Hata mimi shemeji naumia. Inatupasa shemeji usikate tamaa. Tukomae tu shemeji yangu. Shemeji, unaangalia kitu gani?
Amna shemeji yangu.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Sufuria, nimejaribu kutumia ile dawa lakini haijaonyesha maajabu yoyote. Kuna nini hapa?
Halafa, pole sana, nilisahau kukwambia tokea awali. Hiyo dawa imeshindwa kufanya kazi kwa sababu muda wote yule jini mbaya yupo karibu na ile nyumba, na pia yule jini mbaya huwa anamtumia mama yako. Hivyo pia kwa upande mwingine imekuwa ngumu babako kupona ikiwa mama yako atakuwa jirani. Kwa hiyo Arafa, ili baba yako aweze kupona inabidi akatibiwe mbali na pale.
Sawa sufuria, nikimhamisha babangu na kumtorosha nitafanikiwa jua hilo?
Ndiyo Arafa, akienda kutibiwa mbali na pale atapona, lakini kwa pale nyumbani kwenu inakuwa ngumu sana, kwa sababu mama yako ni mshirika wa yule jini mbaya, hivyo tiba inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo Arafa, inabidi baba yako aende akatibiwe mbali na pale ili aweze kupona.
Sawa sufuria, nitafanya hilo, nitamhamisha babangu na akatibiwe mbali.
Sawa Arafa, basi inabidi ufanye hilo jambo kwa haraka sana.
Sawa sufuria.
Sufuria we, nakupenda sana.
Muda uliobaki ni mchache sana. Pia ule mpango wangu unaenda kukamilika sasa, na imani nakamilisha mpango wangu kama nilivyopanga, na utaenda sawa sawa kama nilivyohitaji.
Mpaka babangu anaumwa, na nitahakikisha babangu namtibia mpaka atapona, na wewe nitakuua.
Arafa, Arafa ni mtoto mdogo sana kwangu. Pia huwezi kunifanya lolote lile. Lakini nakuonea huruma sana Arafa, kwani hii vita ni ya simba na chui. Hivyo wewe sungura mdogo, naomba ukae mbali na hii vita.
Kumbuka, mtoto wa nyoka ni nyoka, afundishi kuuma. Na hizo dharau zako, ipo siku itakuja kujutia.
Maneno yako yanaonekana ya kishujaa sana, ila vitendo vyako ni dhaifu mno. Pia acha mimi niende tu, ila na imani tutaonana kwa wakati mwingine.
Duli, mbona umebadilika ghafla na umesimama uendelee na kazi? Una shida gani?
Unajua rafiki yangu, nashindwa kuelewa kabisa maisha ambayo tunaishi mimi na kakaangu pale nyumbani. Hivi unajua kwamba sisi tumezaliwa tupo wanne na hatuna baba wala mama. Na kuhusu maisha yetu tunaendesha sisi wenyewe. Ila kuna wenzetu wa mjini, yaani wametutenga kabisa. Hawataki kusikia chochote kuhusu sisi na wala hatujali. Ila achana na hilo rafiki yangu. Kuna kitu ambacho na kuna jambo ambalo linanifanya mimi muda wote yani nakuwa naliwaza.
Ni jambo gani hilo ambalo ukikaa muda wote unawaza?
Ndugu zetu wawili wanataka wauze mashamba ambayo wametuachia urithi marehemu baba. Alafu mimi na kakaangu hatujafikiana nao kabisa. Yaani sisi mimi na kakaangu hatutaki kabisa. Kwa sababu sisi mashamba ndo msingi wetu ambao unasababisha maisha yetu yanaendelea hapa kijijini. Lakini wao wanataka tuyauze. Na wao wakiwa huko mjini wakipata maisha yao, wao wakipata vijisenti vyao, yani hata kutukumbuka hawatukumbuki. Kuna muda hata salamu yani kutupigia simu, jamani huko mmeshindaje, huko mnaendeleaje, hawataki. Lakini mambo yao yakishaenda kombo huko mjini, vitu vyao vikishaenda ovyo ovyo, wanachokumbuka ni kitu kimoja tu, kuja huko kijijini kukimbilia kuuza mashamba ili mambo yao yaendelee, na sisi tubaki hatuna chochote, hatuna mbele wala nyuma.
Kwa nini ndugu zenu wanafanyia kitu kama hicho? Ila sikia nikwambie kitu. Ila haupaswi kuwa na mawazo. Haupaswi kuwa na mawazo kabisa. Kwa sababu uzuri marehemu baba yenu kabla ya kufariki aliwaachia urithi wa mashamba. Na pia aliwaachia na hati ya mashamba. Kwa hiyo wewe una kila sababu ya kukaa na kujiamini kwamba unaweza. Na wao kama wameamua kwenda kuishi mjini na maisha yao, achaneni nao. Ila wewe na kakako kikubwa mshikamane. Muwe na msimamo. Hilo ni jambo zuri sana. Na wenyewe wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo mimi ninachokiona, sipendelee ndugu yangu kaa hivyo katika hali hiyo, unawaza, unawaza, haipendezi. Na nyie kumbukeni pia mmeshika mpini, wao wameshika makali. Muda wote mnaweza mkawakata. Kwa hiyo ni kitu rahisi sana. Sio kukaa na kuwazawaza rafiki yangu.
Kweli ndugu yangu. Na hapa ndipo ninapoamini misemo ya wahenga. Wana msemo mmoja wanasema mficha uchi hazai. Ningeendelea kukaa na jambo langu moyoni bila kukwambia wewe, ningeendelea kuumia. Lakini nimekwambia, umenigea ushauri. Kuna kitu umenipa rafiki yangu.
Sawa. Kwa mimi ninavyoona hapa jua lishazama. Mimi naomba tuondoke. Ila kesho asubuhi na mapema tuje tumalizie kiporo chetu.
Ni kweli rafiki yangu unachokizungumza. Kwa maana hata mimi mwenyewe katika hali hapa ilionikuta hapa, muda wa kufanya kazi yote imeondoka. Kwa hiyo hapa inatubidi tu tuondoke. Kesho asubuhi na mapema sana tutakuja kumalizia hiki kipande kilichobaki.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Gani hicho Arafa unataka kuniambia? Au ushapata njia ya kupata dawa kumtibia babako?
Hapana, ila nina wazo.
Ehe. Wazo gani hilo? Nakusikiliza.
Baba yangu ili aweze kupona, tuhamishe pale nyumbani tumpeleke sehemu nyingine, kwa sababu ule jini alosababisha babangu kuumwa yupo karibu na nyumbani. Hivyo ili babangu apone, natakiwa tumhamishe pale.
Unachosema ni sawa, ila babako tutamtoa pale, tutampeleka wapi?
Kuna sehemu anahitaji nimpeleke, ila ili jambo hahitaji kujua mtu yoyote, hata mama yangu.
Sawa, kuna sehemu tutampeleka, ila sasa tutawezaje kumtoa pale? Kwa maana mama yako muda wote yupo nyumbani. Aya, akituona tunambeba babako atanifikiriaje mimi?
Usijali kuhusiana na hilo mjomba, mimi nitajua nitafanyaje.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we. Pole sana mume wangu. Najua unapitia wakati mgumu sana. Ila usijali. Mimi naamini haya yote yataisha tu. Ni kipindi cha muda. Mungu akusaidie mume wangu uwe sawa. Maana mimi na mwanako ndio tunaokutegemea. Sio ukituacha peke yetu, ukweli tutashindwa cha kufanya kabisa. Pia naomba unisamehe sana. Mimi ndo chanzo cha wewe mpaka unapitia hali hii. Laiti ningejua nisingeyafanya yote nyuma niliyofanya. Ila naamini utakaa sawa tu. Na nitahakikisha napambana unapona. Hivi Arafa mwanangu, umetoka wapi usiku wote huu? Hivi kwa nini unataka kila siku naongea na yeye kitu kimoja? Kwa nini uelewi lakini? Kwa nini unakaza hicho kichwa?
Mama, unajua chanzo cha matatizo ya baba ni wewe. Nilikwambia usishirikiane na yule jini mbaya, umeshirikiana naye mpaka matatizo yamekuja kumtokea baba.
We mtoto wewe, maneno gani hayo unaongea sasa? Kwa nini unasema mimi ndo chanzo mpaka baba yako anaumwa?
Shemeji.
Karibu shemeji.
Ah, asante. Naona tena vinondoo tena. Vipi hapa nyumbani mnaendeleaje na hali?
Ah, shemeji yangu, hapa hali ni ile ile tu. Yaani kama ulivyotuacha, hamna hata afueni.
Shemeji, hali ni ile ile. Mpaka sasa umepanga plani gani shemeji yangu?
Shemeji yangu ni vile vile, ni mtu wa kulala, kula kwake kwenyewe kwa shida. Yaani mpaka mimi nimewaza labda tumpeleke tu hospitali.
Ni sawa unachokisema. Ila mimi shemeji yangu nahisi kuna kitu kinaendelea. Yaani mpaka sasa Baba Arafa kuwa kwenye hali ile. Ah, aisee, ni hali ya kustajabisha sana. Hawa shemeji yangu, mimi nachoomba kwanza tumsikilizie. Kama hali itazidi, tufanye ulichopanga, tumpeleke hospitali.
Ndio hivyo shemeji yangu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mtoto wa kike, sijui cha kufanya. Ndio maana nikakufuata wewe, labda unaweza kutusaidia.
Basi sawa shemeji yangu, ngoja mimi nikamuone mgonjwa.
Haya sawa, mimi naenda kisimani.
Ah, sawa.
Haya.
Duli. Duli. Mbona sielewi? Ina maana huyu bwana atakuwa amelala mpaka sasa hivi. Na jana tulikubaliana leo tuamke mapema ili mradi tukamalizie kiporo chetu. Sasa atakuwa ameenda wapi na yeye? Duli. Kaka, mbona unalala sana wakati jana tulikubaliana leo inabidi tuamke mapema tukamalizie kiporo chetu. Mbona unafanya masiara katika kazi? Na wenyewe wanasema ndugu yangu siku zote, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Tuwahi mapema tumalize turudi tuendelee na shughuli nyingine.
Hapana rafiki yangu Kawambwa, mimi sikuwa nimelala. Nilikuwa zangu huko nyuma huko, kuna shughuli kidogo nilikuwa naikaeka mazingira sawa namalizia. Huko nikiwa nakusubiri wewe. Na unajua kabisa usiku wa jana kwangu ulikuwa mbaya sana. Sikupata usingizi kabisa, kulikuwa kuna mambo fulani fulani ninayafikiria sana.
Duli, kila siku nakwambia ndugu yangu. Tena jana tu nimetoka kukwambia. Hizo changamoto ambazo unapitia ni za kawaida sana kwa mwanadamu. Inabidi usahau. Muda umeenda sana rafiki yangu. Tusipoteze muda. Inabidi tuende tu kibaruani.
Ni kweli rafiki yangu. Ila rafiki yangu wewe, kuna mtu mmoja hivi umeendana naye sana. Huyo mtu mwenyewe anamuita Mwenga 2025. Ana msemo wake mmoja anakwambia ni mtu wa kazi. Hata wewe rafiki yangu unaonekana sana ni mtu wa kazi. Hilo unanishangazaga sana rafiki yangu. Ukishapata hela zako kwenye kazi, unaenda kuzimalizia kwenye maandazi. Na kama sio maandazi, nakujua sana rafiki yangu ni mzee wa mishangazi.
Acha utane bwana, tuondoke.
Mama Arafa, nikupe pole tu, pia nakuonea huruma sana kwa huu msiba mzito ambao unaenda kutokea wewe. Pia najua kuwa mume wako ni mgonjwa na anaumwa mno, na siku za mbeleni anaenda kupoteza uhai wake, na sababu yote ni wewe. Kama ungekubali maamuzi yangu tangu hapo awali, basi hayo yote yasingetokea, ila ukajifanya mkaidi na ukabisha juu ya maamuzi yangu. Hivyo sina uamuzi mwingine, hilo nililoamua naona ni jambo sahihi kiupande wangu. Lazima nimuue mume wako.
Lakini kumbuka mume wangu hajakukosea chochote. Hana makosa yule. Kama anastahili kuadhibiwa na kupewa adhabu ni mimi, ila sio yule. Unamtesa bure tu. Pia nashangaa sijui nini unataka kwenye familia yangu. Kila ulichotaka nilikugaia. Ulihitaji sufuria, nilitafuta, niliweka hadi ndoa yangu rehani, nikakupatia. Lakini bado unafuatia tu familia yangu. Nakuomba kakaangu, mwachie tu mume wangu awe huru, hana makosa. Kama kuniadhibu naomba uniadhibu mimi.
Unaonekana kuwa una kiburi sana wewe, na umeshachelewa. Huwa nikiamuaga maamuzi yangu nakuwa naheshimu sana, na sina tabia ya kubadilisha badilisha maamuzi. Na kwenye hili tukio hata hufa mume wako tu peke yake, akitoka mume wako utafuata wewe hapo, kisha nitamalizia na yule mtoto wako Arafa, na imani utakuwa umenielewa.
Hivi ni nini hichi? Yaani naangalia kabisa mume wangu anaangamia, ili hali nilikuwa najua kabisa tiba yake. Hivi ningemwambia tangia mwanzo, yasingemkuta haya yote. Kweli mwanamke mpumbavu vunja ndoa yake mwenyewe. Na mimi ni mpumbavu sana. Hakika najilaumu kwa yote. Na Arafa alikuwa anajua kila kitu. Ningemwambia hata mwanangu, haya yote asingefikia huku. Lakini hapana. Siwezi kuangalia mume wangu anaangamia hivi hivi. Nitafanya juu chini kuhakikisha namuokoa. Na wewe jini, nitahakikisha huwezi kutoa roho ya mume wangu. Nitamsaidia tu.
Alafu mimi na imani muda huu ndo muda sahihi wa kufanya maamuzi. Muda huu mama yako aliotoka, mimi naona muda huu ndio tufanye maamuzi ya kumtorosha babako. One chance, one goal. Muda huu tukichukua maamuzi ya kumtorosha babako, mama yako hatojua. Mimi naona muda huu tuutumie vizuri, tumtoroshe ili tuweze kufanya mpango wa kumtafutia tiba.
Hapana mjomba, huu sio wakati sahihi wa kumtorosha. Na ukiangalia watu wengi wanatutazama sisi, na kumbuka saizi ni asubuhi, hivyo tusubiri iwe jioni au usiku tutapoweza kumtorosha baba.
Hivi unajua ngoja ngoja umiza matumbo. Ichelewa chelewa hii utamkuta mwana si wako. Haya, unasema jioni. Mama yako si ndio anarudi? Alafu mama yako inabidi tuwe naye makini sana. Kwa maana mama yako kila muda yupo na babako. Kwa kipindi hiki cha matatizo yani wapo hivi. Ah, tutawezaje kufanya hivyo?
Usijali, mimi najua jinsi gani ya kufanya ili tuweze kumtorosha baba. Mimi naona wasiwasi ni juu yako, ila kwa upande wangu hakuna shida.
Wasiwasi kwa mimi ondoa shaka. Kwa maana mimi hata nipo hapa kwa ajili ya kumpambania bosi wangu baba lako. Pia roho yangu inaniuma sana nikimuona yuko katika ile hali. Ndio maana naona nakulazimisha sana ili tuweze kumsaidia. Mimi napenda akiwa kwenye uzima wake.
Basi sawa mjomba, nadhani tutakuwa tumeelewana. Sufuria, kuna jambo nahitaji kukuuliza.
Halafa, ni nini hicho unahitaji kuuliza?
Nahitaji kuzitumia nguvu zangu ili niweze kumsaidia babangu kumtoa ule uchawi ndani ya mwili wake.
Hapana Arafa, hilo jambo lako ni gumu kuwezekana kwa sasa, kwa maana tumechelewa na tupo nje ya muda. Ila kitu ambacho kinaweza kumponyesha baba yako ni ule mpango ambao tumeupanga. Hivyo Arafa, inabidi ufanye haraka iwezekanavyo umtoe baba yako pale ili tuweze kwenda kumtibia.
Lakini sufuria, babangu anazidi kuteseka na mimi nampenda babangu, sitaki nimpoteze babangu.
Usijali Arafa, hata mimi siwezi kuruhusu jambo lote likamkuta baba yako, kwa maana nilikuahidi kukulinda wewe pamoja na familia yako. Ila kikubwa tu ufanye haraka umtoe baba yako pale ili tuweze kumtibia.
Basi sawa, itanibidi nifanye kitu kwa haraka sana ili niweze kumsaidia babangu.
Sawa, najua mimi ndo chanzo mpaka mume wangu anapitia hali hii, lakini yule jini kwa nini amenigeuka? Kwa nini yule jini amenigeuka? Kwa nini ameenda kinyume na makubaliano yetu? Maana kama sufuria nimemtafutia, nimemgaia, lakini bado analinda familia yangu. Kubwa kuliko anataka kumuua mume wangu. Na si hivyo tu, anasema mimi nafuata kisha mwanangu. Hapana, siwezi nikaruhusu akaangamiza familia yangu. Nahisi huu ndo wakati sahihi mimi kulipiza fadhila kwenye familia yangu, kwa maana nimewakosea sana. Hivyo nitahakikisha nawasaidia. Hafi mtu hapa. Yaani wewe jini huwezi kuangamiza familia yangu. Nitafanya kitu. Sawa.
Sasa naona bora nianze kulipiza kisasi tu, kwa maana ile kazi ya sufuria ni bora niachane nayo. Hata nikiendelea kuifanya itakuwa ni kazi bure kabisa, kwa maana nimeshapeleka sufuria kwa wakuu zaidi ya mara mbili, lakini mara zote walikuwa wakinipinga na kunikataa kwa sufuria sio yenyewe na haina maajabu yoyote yale. Hivyo lazima nilipize kisasi juu ya wale wote walionikosea, na kwenye hichi kisasi lazima nianze na hao wakuu ambao wamezidi mimi cheo, na lazima nianze na hao majini ambao walikuwa juu yangu, na sidhani kwa dada yangu kama hawajamzuru, na kama hawajamzuru basi nahisi kabisa watakuwa wamempa kifungo kikubwa sana. Kwa lazima nilipize kisasi juu yangu mimi pamoja na dada yangu, lazima nifanye hivyo. Pia hii dunia ambayo imejaa binadamu wengi washenzi na wajuaji, lazima niseme nao kwa wakati. Lazima nifanye kwa haraka sana bila kupoteza muda.
Pole kwa aliyokukuta. Sababu ya matatizo yako ni mke wako. Mke wako ameficha siri nzito sana na hakutaka wewe uijue. Ila angekwambia siri hiyo, mngeweza kutatua matatizo yenu. Ila hakutaka kufanya hivyo, na ndio maana yote anawakuta. Na yupo jini ambaye anashirikiana na mke wako na kaja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Anataka akuue wewe. Akishakuua wewe, anafata mke wako na mwanao pia. Hivyo basi, unatakiwa upate msaada haraka iwezekanavyo, la sivyo utapoteza uhai wako.
Ni nini suluhisho ya haya yote ili na mimi niweze kutoka katika hili janga?
Ni mwanao Arafa. Mwanao Arafa ana nguvu kubwa sana.
Ina maana kama Arafa atakuwa na nguvu kubwa, na yeye atakuja kufa?
Mi sijui hilo, ila fanya kama nilivyokuambia, la sivyo familia yako yote itateketea.
Shemeji, vipi? Mbona umembeba mume wangu unampeleka wapi?
Hamna shemeji yangu, nimeona bora nimtoe nje, maana si unaona wenyewe msimu wa joto huu, ndani kuna joto sana. Nimeona bora nimtoe nje hapa kidogo apate pate hewa. Si unajua mgonjwa naye akipata pata hewa anaweza akapata hata nguvu kidogo.
Sawa shemeji yangu, ni kweli. Si unajua mume wangu ni mgonjwa afu hataki kuhangaishwa hangaishwa eh? Pia naomba nisamehe kwa kuhisi vibaya, maana sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Yaani nikiona kuna kitu hakiendi sawa kwa mume wangu nakuwa siko sawa. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo.
Usijali shemeji yangu, najua kitu gani unachokipitia, na mimi hapa nipo hapa kwa ajili hiyo hiyo. Wote tuna nia hii moja. Mimi mwenyewe na nia ya bosi wangu Baba Arafa aweze kukaa sawa, maana mimi huyu ndo namtegemea, na nisingesema nimsaidie leo, hata kwa Mungu kesho mimi nitakuwa sina la kujibu. Kanisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kwangu ni mtu muhimu, kwa hiyo lazima mimi nimsaidie. Kwa hiyo shemeji, usijali kwa hilo.
Aya shemeji, si unajua tena sasa hivi ni mchana. Ngoja niwatayarishie chakula. Aya.
Yangu Duli, unajua maisha sasa ni magumu sana, na maisha yamebadilika sana katika upande wetu. Na sio kwamba tufanye kazi, kazi tunafanya, lakini kila kazi ambayo tunafanya inatuingizia kipato kidogo na ni kazi kubwa. Kwa hiyo inafika wakati mtu unaumia, lakini malipo yake ni madogo. Kwa hiyo mimi nimefikiria kitu kimoja rafiki yangu. Kama kitakuwa kizuri au kibaya, lakini mimi ndo nishaamua. Mimi nataka niache mambo ya kilimo.
Kawambwa, umepata na nini rafiki yangu? Yaani uache kulima, utafanya shughuli gani hapa kijijini? Au unataka uwe mwizi? Watu kuku zetu watu waone, kumbe umepigilia kwenye koti lako. Unajua hapa kijijini kitu kikubwa sana tunachokitegemea sisi ni kilimo. Kilimo ndio kinafanya basi sisi tunakula, maisha yetu yanaenda. Hasa unavyotaka uache kilimo utaishi maisha gani rafiki yangu?
Hapana rafiki yangu Duli, haujanielewa vizuri. Na maanisha kwamba sio nikiacha kilimo nitakuwa sina shughuli nyingine ya kufanya. Ila katika kufanya fanya zangu kazi nimejiwekeza wekeza, nataka nifungue genge. Na pia toka muda nilikuwa na mpango wa kuoa, kwa sababu mimi nimechoka kukaa single. Kwa hiyo na mipango mingi, nataka nioe na pia nataka nifungue genge rafiki yangu.
Unajua kama unanichekesha sana. Yaani kumbe upo serious. Mimi siku ile ndani unanitania. Maana yake mara gani siku unazoongelea umeng'ang'ania kweli. Hapa leo unazoongea tena. Sema sio mbaya sana. Kwa sababu unataka kuoa ni jambo zuri sana. Na hiyo siku ya shughuli yako, aliona nasubiri kwa hamu sana. Maana tayari nitapiga mchele. Na nakwambia nitapiga mchele. Na hapo kati sasa. Sasa nakushauri kabisa. Hiyo siku weka hata cha Uruguay pale. Tindi. Unajua watu wakimwaga lazima ndio naona gharama mambo kama hayo. Na hata jambo la kufungua genge rafiki yangu nzuri sana. Naona hapa tunakuwa bila kachumbari. Lakini ukifungua kigenge chako pale nikija bwana Kawambwa, ngie vinyanya viwili lako nakuletea baadaye. Ndio imetoka hiyo.
Sawa. Na mimi nimefanya hivyo kwa sababu wenyewe nakwambia penye nia pana njia. Nia ninayo ya kufanya hiki kitu. Kwa mimi na imani kabisa nitafanikiwa.
Sawa rafiki yangu, ila hapa tumalizie kwa maana kuna sehemu nataka niwahi sasa hizi. Wanasema kule bondeni kule. Mimi shughuli zangu zile zile. Wewe mwenzangu si kidogo sasa hivi hutaki.
Sawa.
Hii mambo imekaje kaje? Mbona nashindwa kabisa kuelewa? Maana nataka nitende hiki, kinakuja hiki. Nifanye hiki, kinatenda hiki. Yaani mambo vagalu vagalu. Yaani navavaza giza kabisa, sielewi kitu gani nifanye bora. Kweli Arafa ananiambia nisimtoe babake mchana. Ila nilitumia akili ya utu uzima, akili ya boardroom. Kwa maana kwa muda ule mama yake alikuwa hayupo. Mara namtoa tu mke wake naye huyo. Hi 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 hi. Shemeji, shemeji. Ameniuzi, ananikera. Alafu kuna kitu gani hapa kinachoendelea kingine ambacho mimi sikijui? Alafu huyu si mamake na huyu si ndo babake. Kwa nini alisema mama yake asijue kitu chochote? Au kuna shemeji kuna kitu anakijua kingine? Hapa kutakuwa kuna mchezo hapa. Shemeji kuna kitu atakuwa anakijua. Au kuna kitu gani kinachoendelea katika hii familia? Mbona kuna mitihani mitihani tu? Yaani unafanya mpaka akili yangu ananichanganya sasa. Sasa mimi nifanye kitu gani sasa hapa? Itanibidi tu nisubiri. Wanasema mvumilivu hula mbivu. Lengo langu mimi lote bosi wangu Baba Arafa akae sawa. Ngoja tu nivumilie. Ila uvumilivu hula mbivu hii nikifanya masiala itakuja kuwa maumivu. Ila sio siri. Shemeji ananiuzi, yaani ananikera kweli kweli yani.
Hatimaye tumeonana tena kwa mara nyingine, na nikupe pole tu, kwani kwa wakati huu sio salama kabisa kiupande wako, na huu muda nilikuwa nausubiri muda mrefu sana ili ufike, na hatimaye umetimia. Pia siku zote sikio la kufa huwaga halisikii dawa kabisa.
Na hili tatizo kalisababisha mke wako. Kwani mke wako angenisikiza juu ya maamuzi yangu, basi yote asingekutokea wewe. Na lazima nihakikishe na kuua. Kwa maana mwanao Arafa anaongea maneno ya ujasiri na kujiamini sana kwa upande wangu. Pia na mke wako anaonekana na dharau kubwa sana. Kwa hiyo sina budi kukuua. Na lazima nikuue leo.
Kwa nini umeongea hivyo? Na ni kipi ambacho nilichokosea kwa upande wako mpaka unahitaji kunipa hukumu nzito ambayo isiyonihusu? Alafu hata ukitoa roho yangu ni kitu gani utakachokipata zaidi? Hamna chochote. Hivyo siye mtu mwenye makosa kwa upande wako. Ni vyema ungeniacha nikaendelea na maisha yangu.
Katika hili sina msamaha na binadamu yoyote yule mshenzi ambaye alinikosea katika maisha yangu mpaka nimeshindwa kumuona dada yangu. Na leo sitaongea sana, ni mwendo wa vitendo tu. Pia uhai wako upo mikononi mwangu, na wewe ni mfu ambaye anayetembea, na leo lazima nihakikishe na kuua. Sina namna nyingine, lazima nikuue.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Arafa! Arafa! Shemeji! Shemeji! Mume wangu. Shemeji.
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 Kapatwa na nini mgonjwa?
Sijui, ameanguka tu ghafla.
Shemeji, naomba ingia kwanza ndani.
Halafa, Halafa, mpaka sasa baba yako yupo kwenye hatari kubwa sana, na hivi ninavyosema, yule jini mbaya ameshakwisha kuchukua kivuli cha baba yako. Hivyo Arafa, inabidi tufanye kitu, la sivyo tunampoteza baba yako.
Sufuria, imewezekana vipi yule jini mbaya ameweza kuchukua kile kivuli cha babangu?
Halafa, yule jini mbaya ana nguvu nyingi sana kwa sasa, na ametumia mbinu zake mbadala mpaka ameweza kuchukua kivuli cha baba yako. Hivyo Arafa, hatuna muda wa kujadili kwa sasa, inabidi tuondoke haraka iwezekanavyo ili tujue namna gani tunamsaidia baba yako.
Sufuria, kama ni hivyo basi naomba unichukue na nipeleke ili nijue jinsi gani ya kwenda kumsaidia babangu.
Sawa, hatuna muda wa kupoteza.
Kiko wapi sasa? Mpaka sasa lengo langu limeshaweza kufanikiwa tayari. Na kwa hivi ninavyoongea, mdau, majirani, marafiki, majamaa pamoja na ndugu wanaandaa maandalizi ya msiba huko kwenu. Yaani wewe umeshakufa tayari. Pia wewe ni mfu ambaye anaishi. Na ili niweze kujua kuwa jambo langu limeshakamilika, lazima nihakikishe kuwa wanakuzika. Na wakishakuzika hapo hutapona tena. Pia lazima nichunguze juu ya hili. Lazima nifuatilie kona paka kona ili nihakikishe wanakuzika.
Hata hivyo, kwa hiki ulichokifanya, sidhani kama utapata kitu Zaidi ya kujiongezea tu madhambi. Na pia utambue kuwa mimi si binadamu mkosefu kwa upande wako. Hivyo hata hii adhabu ambayo unanipatia sio sahihi kwa upande wangu. Na kingine, mimi si muhusika pia.
Hapana, wewe unahusika pia, ni muhusika mkuu kabisa, kwa maana wewe ni mojawapo ya ile familia, na katika hili sina msamaha kabisa, na mimi sijakosea kufanya hivi. Pia utakuwa unaishi huku huku, hutoweza kurudi tena duniani.
Shemeji. Shemeji. Shemeji, inakupasa ukubali tu. Pia nilikomba ukaze moyo, maana ile swala lishatokea. Najua tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kumsaidia Barafa ili aweze kupona, ila mipango ya Mungu haina makosa. Kwa sasa natakiwa ukaze moyo, maana hata ukilia mume wako hatuweza kurudi tena. Inabidi tukubali tu kama amefariki.
Shemeji, ni ngumu mimi kwangu kuamini kama mume wangu amekufa. Shemeji, nashindwa kuamini kama kweli mume wangu amekufa. Nashindwa kuamini kama mwanangu amebakia na baba. Shemeji, mimi mume wangu hajafa. Nakuomba shemeji yangu, nenda ukamtikise, labda atakuwa amezimia au amelala. Ila swala la kufa mume wangu hajafa, shemeji, nakuomba. Shemeji, nakuomba.
Shemeji, kama nilivyokuambia hapo awali, mipango ya Mungu haina makosa. Hii dunia ni njia tu, kila mmoja atapita na kila kilichokuwepo kitapita. Kwa kuna muda inabidi tu tukubali, shemeji yangu. Najua wewe unampenda, hata mimi nampenda, yule ni bosi wangu. Ila nitafanyeje? Mipango ya Mungu haina makosa shemeji. Ngoja mimi nitoke, nende nikatafute msaada, tujue hili swala tunaliendeshaje.
Unajua bwana Kawambwa, kama nilivyokuambia rafiki yangu. Yaani sasa hivi maisha yamebadilika sana. Yaani sisi vijana tunatakiwa tupambane sana, tuweke nguvu kubwa sana katika utafutaji. Kwa sababu sasa hivi wazee wamekaa, wametulia, wanategemea matunda kutoka kwetu sisi. Sio kama zamani. Sasa hivi vijana tunatakiwa tupambane sana rafiki yangu. Ukikaa usifanye kazi ukategemea tu uangalie angalie wenzako wanavyofanya kazi, mbona utakuwa unahesabu tu matokeo ya wenzako. Ule kanunua pikipiki, yule kajenga nyumba, utaona watu Freemason. Kumbe yaka na yenyewe Waswahili wana msemo wao. Asiyefanya kazi na asile. Unashangaa bwana huna hata muda wa kukustiri. We mjomba,
Vipi Duli, unafahamiana naye au?
nafahamiana naye huyu mjomba. Na yani bahati nzuri tu yeye. Lakini angekuwa mtu mwingine, leo mbona angesoma namba? Maana mtu anatupita hapa kabisa. Leo ningempiga mibao huyu. Vipi mjomba, mbona hali hiyo? Naonekana kabisa haupo sawa, yani haupo sawa. Au yale matatizo yako yamekurudia tena kipindi kile?
Hapana, wala sio yale matatizo. Kwa muda mwingine naweza kusema afadhali ya yale, ila kwa sasa na matatizo makubwa sana. Nimepatwa na msiba wa bosi wangu Baba Arafa amefariki.
Bosi wako huyu unayemjua mimi Baba Arafa huyu huyu.
Huyo huyo amefariki, hatupo naye tena duniani.
Da.
Na hapa kwenyewe uko unaniona hivi, napita naenda kutoa taarifa ya msiba.
Kwa hiyo mazishi yanafanyikia wapi?
Mazishi yatafanyikia pale pale nyumbani.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Duli, leo nimeamini. Yaani kweli dunia ni duara. Wakati wewe unacheka, wengine wanalia. Yaani hapa cha kufanya, tumalize mizunguko yetu, tuelekee tu msibani.
Kwa hiyo rafiki yangu inabidi hapa twende tu, maana unajua sisi wenyewe ndo vijana hapa kijijini. Tutasaidia vikazi pale kutafuta vikuni. Tuelekee huko.
Arafa mwanangu, nasikitika kukuambia kuwa baba yako hayupo. Baba yako amefariki Arafa. Nasikitika mwanangu, sasa hivi utakuwa unaishi na mzazi mmoja tu. Pole sana mwanangu.
Mama, yote sababu ni wewe. Nilikwambia mimi usishirikiane na yule jini mbaya. Umeshirikiana naye mpaka amekuja kutokea haya. Ungenisikiliza mimi, yasingetokea haya.
Sawa mwanangu, ndio nakubali mimi ndo mwenye makosa. Lakini mama yako sikupenda haya yote yatokee. Sikupenda mimi mwanangu. Ndio nilikuwa mbishi, nilipaswa nikusikilize lakini sikukusikiliza. Ila mbona nilishatambua makosa yangu na nilikuwa mbioni kumsaidia baba yako, lakini nimechelewa. Naomba unisamehe sana mwanangu, nisamehe sana mama yako.
Siwezi kuamini kama babangu amekufa bila kuniambia chochote. Mimi najua babangu ni mzima tena wa afya.
Arafa mwanangu, unaleta ubishi hadi kwenye matatizo makubwa kama hivi. Nimekwambia baba yako hayupo jamani, kuwa muelewa mwanangu.
Hapo bado. Na ili niweze kuhakikisha kuwa kazi yangu imekamilika, lazima nihakikishe mume wako anazikwa. Yaani siwezi kuondoka hapa mpaka nijue hatima ya mume wako anapopelekwa makaburini na kuzikwa kabisa. Na juu ya hili jambo ulilitaka mwenyewe, kwani tangu hapo awali ungekubaliana na maamuzi yangu na sheria zangu, basi hayo yote yasingekutokea. Ila umekuwa mbishi na mkaidi, na mimi sina budi kufanya hivi. Lazima nihakikishe mume wako anazikwa ili nijue kuwa kazi yangu imekamilika.
Thamani, tafadhali, niko chini ya miguu yako. Nilikuwa naomba msaada wako ili uweze kunisaidia kunitoa mahali hapa, kwani huko nilipo nateseka sana. Pia hata maisha ambayo naishi huku sikuwahi kuzoea kuishi kabisa. Hivyo nilikuwa naomba msaada wako uweze kunitoa hapa na kunirudisha duniani. Samahani, naomba unisaidie kwa hilo.
Yale niliyokuambia ndiyo yanayokukuta, ila usijali, mimi nitaweza kukusaidia kukutoa hapa na kukupeleka duniani, ila nahitaji msaada, kwa sababu yule jini ana nguvu kubwa sana, na msaada wenyewe ni mwanao Arafa, kwa sababu Arafa ana nguvu kubwa sana, hivyo nikishirikiana naye nitaweza kukutoa hapa.
Sawa basi, naomba uweze kufanya hivyo, kwani huku nilipo nateseka sana. Pia napitia kipindi kigumu kwa haya maisha ambayo naishi huku, hivyo nahitaji msaada ili niweze kutoka na kurudi duniani.
Usijali, tutaangalia ni jinsi gani ya kukutoa hapa, maana kama nilivyokuambia pale awali, huyu jini ana nguvu kubwa sana, ila usijali, tutaweza kumdhibiti na yeye tutakurudisha duniani.
Hivi dunia ni kitu gani? Mbona nashindwa kuelewa?
Au dunia ni njia, maana kila mmoja atapita na kile kilichokuwepo hapa lazima kitapita. Kwenda kusema bosi wangu Baba Arafa ndo kashafariki hivyo, maana hatutomuona tena. Hapana. Na nilikumbuka kabisa mimi niliwahi kumwambia Arafa tufanye juu chini ili babako aweze kukaa sawa, ila Arafa akajifanya mjuaji sana, na mimi mwenyewe nikajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka kutaka kumtorosha, ila mambo yakashindikana. Sio siri, moyo wangu unaumia sana, naumia. Ila bosi wangu hajafa bado. Najua hajafa, itakuwa labda amezimia tu. Hajafa. Sasa mimi nitaweza kufanya kitu gani kingine? Basi arudi tu hata duniani, rudi basi. Hapa najiongelesha tu, ila huyu hajafa, hajafa. Akili yangu itulie hapa, ngoja nirudi nikajue kitu gani cha kufanya. Ila ngoja nirudi, ngoja nirudi tu nijue kitu gani naweza nikafanya, maana hata shemeji kule aliko peke yake atakuwa anajisikia vibaya sana na hakuna mtu mwingine zaidi yangu. Hebu ngoja nirudi.
Arafa! Arafa, lakini Arafa unaenda wapi mwanangu? Mbona unapenda kunipa pressure mama yako? Sasa unaenda wapi huko? Unajua kabisa hapa tuna matatizo afu tena unaondoka jamani. Ah, mimi nimeshachoka lakini. Ah. Arafa! Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we,
Sufuria!
nakupenda sana we.
Sufuria! Sufuria!
Sufuria we,
Sufuria! Sitaki kuamini kwamba babangu amekufa na hajawahi hata kuniambia maneno ya mwisho.
Halafa, baba yako wala hajafa, ila yupo kwenye kiza kinene sana, na tunaweza kumsaidia ni mimi na wewe. Hivyo Arafa, inabidi tufanye kitu kabla hatujachelewa.
Sufuria, nilijaribu kumtikisa babangu, hajatikisika, na nilivyomwangalia hakupumua. Ina maana babangu atakuwa amekufa.
Ni kweli, lakini kama nilivyokuambia kuwa baba yako bado hajafa, ila yupo kwenye kifungo kizito sana cha yule jini mbaya, na yule jini anasubiri mkamzike tu ili amalize jambo lake. Hivyo Arafa, unatakiwa hakikisha kuwa baba yako hasikwi mpaka atakapokamilisha jambo letu.
Sawa sufuria, acha niwahi ili niweze kuzuia ili babangu asiweze kumzika.
Mume wangu, ni mimi mke wako. Mume wangu, kwa nini umeondoka? Kwa nini umeniacha peke yangu? Sitaki kuamini kama mimi nimebaki mjane. Sitaki kuamini kama mwanangu amebaki hana baba. Mume wangu, mimi najua hujafa. Utakuwa umelala tu. Mume wangu amka, tumepanga mipango mingi. Nini heri ungeendelea kuumwa. Lakini sikutegemea kama itafika hatua hii. Naomba unisamehe sana. Najua mimi ndo chanzo mpaka wewe unapitia haya yote. Lakini mume wangu, mimi sikupenda yote yatokee. Niligundua makosa yangu na nilikuwa nahitaji sana kukusaidia ili upone urudi kwenye hali yako ya kawaida. Ila nimechelewa. Naomba unisamehe sana mume wangu. Yaani ni ngumu mimi kuamini kama wewe umekufa. Na wala sitaki kuamini hicho kitu. Mume wangu, tafadhali nakuomba uamke. Wewe ndo msaada wetu, wewe ndo kila kitu kwetu. Mume wangu amka. Mume wangu. Mume wangu.
Nikipenda kutoa shukrani kwa wote mliofika katika sehemu hii ya msiba wa ndugu yetu hayati mpendwa Baba Arafa. Pia najua wengi tulimpenda kwa moyo wake safi na jinsi anavyoishi na watu, ila Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kingine, tusife moyo, maana mbele yeye, nyuma yetu sisi. Kaanza yeye, sisi tutafuatia. Hata wahenga walisema na vitabu mbalimbali vya dini vilishaongea kwamba dunia ni njia, kila kilichokuwepo duniani lazima kitapita. Kingine, kama kuna mtu anamdai marehemu au anadaiwa na marehemu, basi muda ndo akuja kuwasilisha ili familia ijue. Na naomba niandae vijana kwa muda huu, ila tuendelee kumwombea ndugu yetu hata alikoenda huko, nafsi yake iwe sehemu salama. Mimi ngoja niandae vijana ili twende tukatafute taratibu za kumchimbia ndugu yetu nyumba yake ya milele.
Hapa hakuna msiba na babangu hajafa, ni mzima afya na bado anaishi.
Bosi!
Mume wangu.
Ndugu yangu, hivi umewezaje kuamini ule msiba ni wa ajabu sana? Unajua mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Sasa kama kweli mtu alifariki, amewezaje tena kurudi kwa hai?
Hapo ndio najiuliza mimi. Lakini unajua pale msibani kulikuwa kuna matukio mengi sana. Tukio lingine lilonishangaza mimi ni kale katoto kadogo kasiojua chochote, kanakuja pale na kusema kwamba babake yupo hai. Sikuamini. Kuingia ndani anamtoa babake, mimi nikaona kumbe mtoto yupo serious sana na hili jambo. Na mimi nakwambia ndugu yangu, yule mtoto atakuwa anajua siri nzito inaendelea kuhusu kifo cha babake. Na sio bure kale katoto katakuwa ni kachawi.
Bwana, unajua kuna vitu vingine sio vya kuvidiscuss sana, na sio vya kuviongelea. Wenyewe wanasema ya ngoso mwachie ngoswe. Sasa wewe mazoea unakichia kimdomo mdomo, utakuja kuuponza ndugu yangu. Na hapo hapo kwenye mambo ya ajabu. Unajua bwana kweli, yaani ule msiba ni vitu vya ajabu vilivyotokea pale. Yaani wameshangaza kijiji kizima. Unaona pale watu wote katika kijiji, watu wametoa vijiji tu. Wanaangalia. Yaani kitu cha kushangaza sana. Alafu kingine kilichoniacha hoi hapa kidogo, sijui nicheke maana ule msiba wa kuchekesha. Kuna ule mjomba. Oh bosi, kazimia. Yaani mimi nitaka nimwache apige chini micho lake. Lakini tu ngamstiri. Yaani kilichotokea pale bwana, inabidi tutafute sehemu. Si unajua sasa hivi tujitolee tuwe kama waandishi wa habari hata wa kijiji. Tuandike story nzuri ya kijijini kwetu kilichotokea. Hata watu wakitoka huko wakija hapa kijijini wanakuta hiyo story. Wajue hiki kijiji hatari.
Umesikia Duli? Hilo swala kusema tuandikie story hapo nimekuunga mkono. Yaani tutafute sehemu tukae tutulie kabisa. Maana sisi ndio shughuli zetu hizo unajua. Tunaandika story yetu kuhusu ile tukio. Sio kawaida.
Huyo
tulia kwanza. Kwanza hapa tulipo wenyewe tulipokaa sio sehemu salama. Bwana tuondoke.
Ni nani huyu ambaye ameweza kumsaidia binadamu? Nilikuwa nimebakisha muda tuna wakati ili niweze kuondoka na nafsi yake. Sasa naona kuna mshenzi mmoja ambaye amenizidi mimi maarifa na ameweza kumsaidia binadamu, na mimi nimeshinda juu ya lengo langu kabisa. Huyu sasa ndio wa kuanza naye. Nataka nimtafute kwa haraka sana ili nianze naye ili niweze kukamilisha mipango yangu. Sina budi kuanza naye, kwa maana nilikuwa nimeshamaliza tayari kazi yangu na amesababisha mpaka naanza upya tena. Lazima nianze naye huyu, lazima niwe naye sahani moja.
Asante kwa msaada wako kuweza kumsaidia babangu. Pia sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante.
Usijali Arafa, mimi nilikuja kwa ajili ya kukusaidia wewe, na wewe ni mtoto mzuri sana. Ila Arafa, naomba uilinde sufuria, maana sufuria ni msaada wako mkubwa sana. Hivyo basi, naomba usiipoteze.
Usijali kuhusu sufuria. Sufuria ni kitu muhimu sana. Pia nakuahidi nitailinda na nitaitunza.
Basi sawa, mimi naondoka. Tutakutana kwa muda mwingine. Kwaheri.
Mume wangu, kwanza namshukuru sana Mungu kwa hii nafasi. Namshukuru sana Mungu kuona bado upo mzima. Pia naomba mume wangu niseme samahani, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Mimi ndo chanzo mpaka wewe umepitia yote hayo. Kusema kweli, nilikuwa mwanamke ambaye amejisahau. Nilisahau na kuona kwamba ninachokifanya huenda hakitaleta madhara, lakini mwisho kikaleta madhara makubwa sana. Mume wangu, naomba unisamehe sana. Wewe ndo kila kitu kwangu. Pia nakupenda sana mume wangu. Yaani nilikuwa nawaza ile jambo lilipotokea, nikajua kwamba mimi nitabaki mjane. Lakini yote kwa yote ninashukuru kwa kuwa Mungu amekupa nafasi nyingine. Basi hiyo nafasi sihitaji kuichezea. Ninaahidi nitakuwa mke bora, sitojisahau tena. Kwa hiyo naomba unisamehe na turudi tuishi mwanzo.
Tuweke tofauti zetu pembeni mume wangu.
Mke wangu, kuna kitu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Arafa! Shemeji! Shemeji! Mume wangu. Shemeji.
Kuna nini?
Sijui, ameanguka tu ghafla.
Shem, ondoa shaka, yupo sawa. Ila kwa sasa hebu kijaribu kumkorogea uji kwanza. Tena nikiomba kufanya hivyo kwa muda huu. Ngoja mimi nipeleke ndani.
Baba Arafa, tumeshafanikisha zoezi letu la kukurudisha duniani. Hivyo unatakiwa uwe makini sana. Maana huyu jini anaonekana bado ana lengo baya na nyie. Bado anaisakama familia yenu. Anahitaji kuiangamiza. Ila usijali sana, kwa sababu nimeshaongea na Arafa. Na Arafa ana nguvu kubwa sana. Na wewe afya yako bado haipo sawa. Inabidi uwe makini sana.
Itabidi niweze kufanya nini ili mradi niweze kumzuia?
Usijali kuhusu hilo, maana nimeshaongea na Arafa. Nimemuelekeza kila kitu, jinsi gani ya kumdhibiti huyo jini. Mimi nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nimekuja kukuaga. Mimi naondoka nyumbani na sidhani kama tutaonana tena.
Sawa, nimekuelewa. Ila sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante sana kwa msaada wako. Hivyo hacha tu pia nikuombee kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo huo huo wa kuendelea kutoa misaada kwa watu wengine wanyonge.
Haipaswi sasa kuwa kwenye hali kama hiyo. Haitakiwi kuwa na hofu, italeta uchungu. Mume wako ni mzima wa afya. Ila kama nilivyokuambia, inabidi kwa sasa umkorogee uji, maana hajala kwa muda mrefu sana. Ndio maana ikamfika hata ile hali ya kuzimia ghafla. Ila nikuondoe shaka, ni mzima kabisa, tena wa afya.
Sawa shemeji yangu, nimekuelewa. Kusema kweli shemeji, nilikuwa nina wasiwasi sana. Kama unavyojua, haijapita hata muda mrefu tangu lile jambo litokee kwamba ilionekana mume wangu amefariki. Kwa hiyo nilikuwa nina hofu, nikajua matatizo hayajaisha.
Sawa shemeji. Ila shemeji yangu, mimi naona nataka nitoke kidogo niende nyumbani. Kwa maana kwa muda mrefu sana sijabahatika kukaa muda mrefu nyumbani. Kama unavyojua nyumbani pale mimi nipo peke yangu, alafu kuto kukaa kwa muda mrefu na mifugo pale. Kwa hiyo kwa muda huu naomba bwana nikaiangalie, baadaye then nikipata muda nitabidi nirudi.
Haya sawa shemeji, basi ngoja na mimi nimwandalie huo uji ili nipate kumnywesha arudi kwenye afya yake kama awali.
Ila shemeji, nikusisitizie usipende kukaa hivyo.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we.
Unajua bwana Kawambwa, wewe ni rafiki yangu kitambo sana. Tangia tupo zetu kwamba ala wapi. Lakini bwana kilichotokea leo Ah, yani hakijai kutokea hata siku moja. Yaani kabisa tulikubaliana tuache shughuli zetu twende msibani. Na kweli tukaenda, lakini kilichotokea msibani, yani ni maajabu mauzauza kabisa. Alafu najua wakati mimi nimeenda pale msibani, kuna shughuli zangu nimeziacha, niliacha kiporo changu bondeni huko. Cha kulima. Asa kabisa ninaona watu wenyewe wametuchanganya kabisa. Bwana ningeendelea na shughuli zangu. Acha mimi zangu nikalime, nikafanye shughuli zangu. Si unajua tena mazingira ya mabosi tena. Wamekugea kipando shanga baadaye, oh, Duli, nimekugea kipando hujamaliza. Kumbe tumeenda msibani. Kumbe tulichokifuata chenyewe hakuna.
Ndugu yangu Duli, umeona hapa kwa spidi nilitoka nayo kule, lakini hapo umeona nimepoa, yani nimechanganyikiwa, sielewi. Na kitu ambacho kimenichanganya mimi ni kuwa kila nikijaribu kufikiria lile tukio ambalo limetokea pale, kichwa changu chote kinaniuma na kuwa sipati majibu, kuna nini kinaendelea pale. Na wewe kama unaelekea huko kwenda kufanya kibarua chako, na mimi mwenyewe nitakuwa vizuri, na mimi naelekea nyumbani nikapumzisha akili yangu. Kichwa chote kinaniuma ndugu yangu, na hata sielewi.
Sema hapo kwenye kulala hapo rafiki yangu. Usipende sana kulala, maana unajua kijiji kabisa sasa hivi kimechafukwa. Kijiji kinanuka damu za watu. Unashangaa kwenye kulala, shangaa umelala mzoga.
Ah we.
Eh, nakwambia hivyo. Sema wenyewe wanasema jikuni unapojiweza. Acha mimi nikaendelea na shughuli zangu bondeni kule.
Sawa bwana, kwa sababu wewe unaelekea hapo na njia yetu moja, tutaachana hapo kati, tuelekee.
Haina shida.
Jamani, kweli katika dunia usipoona ya Musa utaona ya Firauni. Mimi nilishuhudia kwa macho yangu, tena nilipima mimi mwenyewe kwamba baba Arafa amekufa. Inawezekanaje kuwa mzima tena? Haya si mambo ya kiini macho haya. Se, kweli ndo wanasemaga dunia ina mambo, ndo mambo yenyewe ndo haya. Wanasema ukiona mwenzio ananyolewa basi yako tia maji, ili wakati wa kunyoa usisikie maumivu. Maana hii ni miujiza, miujiza, miujiza. Mwisho wa siku unaweza kuonekana mchawi mbele za watu bure. Sababu unatangaza watu wajiandae kuzika, familia inasema oh, hajafa, na kweli ukimwangalia mtu hajafa. Inanipasa sasa niwe makini, nisije nikaingia kwenye matatizo ya bure, mtoto wa watu wako. Hebu ngoja kwanza niende nyumbani. Naona sasa hata akili yangu hapo haijakaa sawa kabisa. Hebu niende afu nitajua jinsi gani ya kurudi huko.
Wewe Arafa, ulikuwa wapi? Hivyo mtoto si nilishakukataza hiyo tabia yako ya kuondoka ondoka bila kuaga. Nimekutafuta sana, ulikuwa umeenda wapi?
Hautakiwi kujua nilipotoka, na sitaki urudie kama makosa yako ya mwanzo, na sitaki kukuona nashirikiana na yule jini mbaya.
Hivi Arafa, unajua hata ambao unaongea naye ni nani? Mimi si mama yako mimi. Hujafunzwa wewe, kwa nini unaniongelesha hivyo?
Sitojali kama wewe ni mama yangu, ila unatakiwa ushike haya ninayozungumza.